Na shangwe, vifijo na nderemo vilitanda katika ukumbi wa Mama Grace Onyango Social Hall jijini Kisumu mnamo Ijumaa wakati wa hafla ya kufuzu ya wanafunzi wa taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya KMET. Na kama anavyotuarifu Oliver Ochieng, jumla ya mahafali 80 walifuzu na hivyo basi kujiunga na soko la ajira.
Hafla hiyo ya Ijumaa iliandaliwa katika ukumbi wa Mama Grace Onyango huku wanafunzi 80 wakijiunga na soko la ajira baada ya kupokea masomo kabambe kwenye kozi mbalimbali ikiwemo kazi ya jamii yani social work na mitindo ya ulimbwende yani beauty therapy. Kwenye mahojiano na wanahabari mwishoni mwa hafla hiyo, Jennifer Musuya, mwalimu mkuu wa KMET Technical and Vocational Training College KTVTC, alitoa wito kwa waliofuzu kutopofushwa na kuajiriwa kazi, akiwarai kuanza kuweka mikakati ya kuanzisha biashara au kampuni zao.
As they join the job market, my advice to the new graduates is that don't lose your dream in the employment. Remember your dream to become a manager, your dream to own your own business. So as you work, what is happening that is you are being mentored to manage your own business. So be keen on acquiring the new skills as a manager so that by the time you leave your employment space, you are able to run your company, you are able to run your business.
Taasisi ya KTVTC inapatikana mtaani Tom Mboya jijini Kisumu ikitoa mafunzo katika kiwango cha certificate na diploma. Mafunzo hutolewa kwa ushirikiano na mashirika kama vile Hope Development Center ambayo hufadhili elimu ya baadhi ya wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza kifedha. Susan Agumba ni meneja wa shirika hilo.
We thank KMET because they walk the journey together with our girls. We've sent the girls to their college and we've seen progress through the years that they've been there. We have 5 of our students who have gone through KMET program, and today we are happy. 3 of them have graduated. Happy with the progress. At least they can now go and work for their own. They are competent and ready for the market.
KMET as a whole wamenitoa mbali. I was someone who mwenye hana mbele wala nyuma, lakini for now I can earn my salary just because of KMET, and I'm proud of them.
It is really a good school, and it is very disciplined apart from other colleges. KMET is the best to be.
Oliver Ochieng, TV Jabali.